Kumbuka nimesema hivi, shetani akitaka kumharibu mtu anatafuta nini ndugu zangu? Anatafuta mtu ama watu au kanisa ili kuharibu fahamu wa Mungu ndani ya watu. Lengo awatawale na kuwatenganisha na Mungu, kisha aendelee kuwaharibu. Ndio maana tukisoma Isaya 42 mstari wa 20 na 22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa kwenye mashimo wala hakuna mtu asema rudisha. Ni wana wa Israeli, ni taifa la Israeli, lakini kuna namna moja au nyingine wameharibiwa fahamu zao, ndipo wakakamatwa katika ulimwengu wa roho. Yesu naye alipokuwa duniani wakati fulani anaongea na Wayahudi waliomwamini. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 anaongea na Wayahudi waliomwamini. Anasema Yesu anawafundisha asemi, mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Wakaanzia hapo. Akasema sisi hatujawa mtumwa wa mtu yeyote. Inakuwaje umetuweka huru na tuko huru? Wakaendelea mpaka akawaambia ninyi hamniamini kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Maana yake lilishaibiwa. Kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na kazi ya baba yenu ndizo mnazozifanya. Wakainuka wanaambia sasa tumegundua wewe una pepo. Tumegundua wewe ni Msamaria na una pepo. Anaposema wewe ni Msamaria na una pepo, anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, kule Samaria kulikuwa na watu wengi ambao kuzimu iliinuka wenye pepo. Ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Simon mchawi. Alitokea wapi? Samaria. Wakati Filipo anazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, alipoteremka kule Samaria, alimkuta yule mchawi akifanya miujiza kama Mungu. Wakasema huyu ni uwezo wa Mungu uliye mkuu, lakini ilikuwa ni nani? Mwisho wake ilikuwa ni mchawi. Pepo wa kuharibu fahamu wanakaa kwenye ulimwengu wa roho angani, wanakaa na kwenye mikuyu, wanakaa na kwenye siasa. Kazi yao kubwa ni kuharibu nini? Fahamu za watu. Ndio maana unaweza kuharibiwa fahamu, wewe ukaangalia wanadamu, watu wakauana. Ni ndugu zako kabisa, mkaambiwa maneno fulani, fahamu zikaharibika, mkaanza kuuana. Asikia na fahamu. Pepo maalum ambao wametoka kuzimu wanashughulika kuwakamata watu wa maidara fulani fulani. Kazi yao wanakaa kwenye mikuyu mikubwa na wanakaa kwenye anga. Kazi yao kubwa ni kuibia watoto wa Mungu ufahamu. Basi. Umenielewa? Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Watu ninyi wa Afrika, ninyi ni ndugu, ninyi ni, lakini ghafla inatokea kitu fulani, maneno ya kitu fulani kimetoka, badala kusema hata kama yetu ya mko tayari hata kuchinjana, kuuana, kuharibu. Kitu gani kimewaharibu? Pepo maalum wanaoharibu fahamu. Lengo wachukue sadaka. Wanawagonganisha, alafu nyinyi mwangaliana kwenye mwili, hamwangalii katika roho. Mnauana. Mnakuja kujuta baadaye. Kama watu wa Rwanda wanakuja kujuta baadaye, watu wameuana. Walichokuwa wanakitafuta hukipati, mekufa. Wakaenda kuweka mafuvu makanisani. Unajua hii ni ishara gani? Kanisa liliangamia kwa kukosa maarifa. Hawakuomba before, kwa sababu yamkini Mungu alisema nao. Ndio maana watu wakakimbia kwenda makanisani, wakavi ndio wanapona, ndio wanaenda kuuawa. Kwani wanauawa? Kama Mungu ameondoka kwenye mioyo yao, shetani anakuja kukuulia kwenye hekalu.